A security.
I'm working on the security company.
Huh?
I'm working on the security company.
You're working on a security company.
Yes, man of God.
See, the man is crying because he's surprised. How does a prophet know this? So the man is so shocked. How does the man, how is the prophet knowing this information? You're surprised. Do I know you?
Yes, man of God. I don't never, man of God.
Ever met you before? Have you ever written on a paper your name and gave anyone information here?
Never, man of God. Never, man of God.
You see, the man like him is crying because the Bible says that the Holy Spirit, whom the Father shall send, shall convict, shall bring conviction. You see, as I speak under the influence of the Holy Spirit, the man is already convinced.
Sasa machozi yako Mungu ameyasikia.
Nashukuru sana, asante sana, asante sana.
Okay? Ha? Huna hata hela sunu kujaja hapa.
Ni kweli sina nani, sina hela.
Eh? Kuna kitu nitakiongea cha ajabu. 1 2 3. You are weak now. Your election is weak. I'm sorry. Mke wake yuko wapi? Come here. I'm sure your husband election is weak. Naongea kihaya ili watu wasielewe. I want this man to be powerful.
Ni kweli.
Iron Man.
Njoo hapa. Unajua nilichokimaanisha?
Man of God, the husband has understood and needs help.
Umeelewa baba?
Nimeelewa.
Eh?
Nimeelewa.
Usijali, hakuna walioelewa. Election watu wajua wanafikiri ni uchaguzi. Don't worry. Masa katoka pradia.
Prophesy, Chief.
Sir, I'm see your election so weak. Huh?
Yes, sir.
And you have this beautiful woman.
Yes, yes.
Eh? And she needs you to perform duty. Eh?
Yes.
Lazima ushinde uchaguzi.
Oh, yes!
Somebody shout uchaguzi.
Pita bila kupingwa.
Pita kwenye jimbo bila mgombea yoyote. Mgombea binafsi.
Oh, yes!
Somebody shout election.
Elections.
This man, I will give you power. You need to make election. Win the election till she apologizes.
I receive.
So you need the election.
I receive.
Can I prophesy?
Prophesy! Allah.
Mzee, najua umri umeenda na mgongo unauma na miguu, tulia. Lakini unamkumbuka huyu Samuel?
Ndio. Ni mtoto wangu.
Mtoto wako.
Mtoto wangu wa mwisho.
Ulisha kuniona?
Hapana. Na nimekuona mara moja hapa, uliniombea.
Wapi?
Uliniombea hapa.
Nilikuombea?
Kwa ajili ya goti.
Uliongea na mimi?
Hapana.
Ulinipa namba yako ya simu?
Hapana.
Ilikuwa mwaka gani?
Mwaka jana.
Mwaka jana?
Ndio.
Uliniachia majina ya watoto wako?
Hapana.
Your last born anaitwa Samuel, right?
Ndio.
Ah?
Ndio.
Okay.
Prophesy.
Kuna document moja ya viwanja utakiwa kuja nayo, kwa wapi?
Sijakuja nayo.
Una document ya viwanja vyako? Nana nazo, nana nazitunza.
Niweka sandukuni lakini nimepotea.
Imepotea.
Mara ya kwanza Samuel aliiba, tukaenda polisi.
Ndio maana najua. Wewe tulia.
Prophesy, son of Major One.
Mpe maiki. Oh, anatabiria vijana, huwa wanaongea nao kabla ya wakati. Huyu ni mzee, sikiliza. Angalia umri. Unajua, there is a time we don't prophesy, we show off.
Oh yes.
That we can.
Oh, yes.
Yes.
Just for control.
Oh, yes. Oh yes.
Can I prophesy?
Prophesy. Allah.
Mzee, mimi sija kuja nyumbani kwako.
Hapana.
Actually mimi naombea waumini wengi. Na kama ulikuja mwaka jana, I don't know ni mwezi ngapi ulikuja?
Si ilikuwa December, si. Kama December.
Desemba mwaka jana. Okay, alikuja mwaka jana Desemba, na sasa hivi almost mwaka.
Ndio.
No, ulinipa namba yako ya simu?
Hapana.
Ulinieleza tatizo lako?
Hapana.
Nilikuwa nawekea tu watu mikono.
Ndio.
Eh?
Uliniita tu ukasema wewe mzee nani, ukaja pale Ukaniwekea mkono.
Ukaniwekea mkono. Basi.
Yeah.
Sasa sikia. Kama mara ya kwanza nilikuja kuwekea mkono, leo siweki mkono, leo natabiri.
Oh yes. Prophesy.
This man.
Oh yes.
Ni mtu ambaye nitamuombea na kuombea wewe mzazi unasumbuliwa na mtoto uliyemzaa.
Oh yes.
Kuna watoto wanasumbua wazazi wao.
Oh yes.
Miongoni mwa watoto wako anayekusumbua kichwa anaitwa Samuel.
Ndio.
Ni mtoto wako wa mwisho.
Sana.
Ulichukua hati ya nyumba ukaificha kwanza chini ya kitanda, ukaweka kwenye tranka, ukafunga, akabomoa, kaiba.
Ndio. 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 Ndio.
Ukafuatilia mara kwanza ukaichukua.
Ndio.
Sasa hivi tena naitafuta.
Ni kweli.
Can I prophesy?
Prophesy. Allah.
Ndani ya lile sanduku ambalo anatafuta hati ya nyumba ni kwa sababu kila kiwanja anataka kukiuza. Angalia watoto walivyo. Anataka kuuza kiwanja cha mama yake na baba yake.
Mpaka polisi.
Ah?
Nimekwenda mpaka polisi, nilitaka wampeleke Segerea.
Umeenda mpaka polisi?
Sasa akajifunza nani hata mwezi mmoja.
Akajifunza adabu. Huyu mzee anaweza ishi naye, safi sana. Sa, labda mimi ndo mlipokuja polisi mlinikuta mimi.
Hapana, hapana. Samuel mwenyewe huyu hapa.
Hivi inawezekanaje nakuja namwambia mzee, unamkumbuka mwanao Samuel? Anaambia ananisumbua. The same person ambaye anamsumbua kichwa namtaja huyu huyu. Alafu kesho naenda kwa mganga. Amemaliza chuo au yuko chuo?
Amemaliza.
Amemaliza chuo. Kwa hapa alikuwa na graduate.
Ndio. Ndio.
Eh?
Ndio.
Unataka tufanye nini kwa mtoto? Maana mtoto nakuuliza, ni si mwanao kuzaa?
Ndio.
Inakera sana. Mwanao anauza kiwanja. Wazazi ndo wananielewa hapa ninachokiongea. Unataka nini kwa mtoto? Maana ni kichwa maji anakusumbua.
Kwa kweli ananisumbua sana. Ananisumbua zaidi ya kusumbua. Huyu kaka yake naye alitoroka, sijui yuko wapi tangu 79, 67. Naye aliuza, nilikuwa kabla sijastaafu nikanunua mashine ya kusaga, nilikuta nilipokwenda kwenye kilio cha baba akauza akaelekea South Africa au Botswana sijui. Huyu kaka yake naye.
Sikia. Wazazi nyie vijana ambao mjazaa, ambao mjui utumbo unaumaje, hamwezi kuelewa. Hao wazazi wanajua. Hao ni watoto wake wa kuzaa, so watoto wa kulea, wa kufikia kwa mke wake, wa kwake. Endelea mzee, wape mkanda.
Kwa hiyo nimekwenda kuomba msaada serikali, Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje, wakasema baada ya kuuza mashine alifika Zimbabwe akafanya kazi kwa mzungu, kwa sababu baada ya kufilisika hela basi akaanza kufanya biashara za kuuza samaki kati ya Zambia na Zimbabwe. Kwa hiyo sijajua yuko wapi mpaka sasa.
God of Major One. Endelea.
Kwa huyu amenitoroka, alafu dada yake naye huyu ndio alikuwa na mwalimu naye amefukuzwa kazi, wanasema vyeti ni forgery. Tumeleta vyeti halali, wanasema tutoe milioni 2 ili wamuingize kazini tena. Kwa vyote hivi sina, maana mshahara pension mimi niliyopewa ni laki 2814.
Endelea.
Kwa hiyo hata survival yetu sisi watu tuliostaafu mwanzo ni kwa matatizo. Kwa hiyo tumeishi maisha ya ajabu ajabu, na mama yake huyu amepata stroke kwa miaka 14 sasa. Kwa hiyo niko katika hali ambayo sio kawaida, na mimi goti langu haliponi. Goti linanisumbua kila siku. Alafu no erection.
Voti.
Uchaguzi. Mwaka uchaguzi.
Kinachonigusa zaidi ni swala la stroke ya mke wake. Joseph. Joseph ni nani?
Mimi Joseph
Unaitwa nani? Joseph.
Chief Apostle, you were known Paul, you were sent to prophesy.
Oh yes. Oh yes.
Can I prophesy?
Do it.
Prophesy. Allah.
Hey. Nimependa hiyo. Huyu mzee kitu anayotaka, maana anataka mke wake apone nini? Stroke.
Oh yes.
Anataka mwanae aache kuuza. Mengine aliyosema sijasikia. Hii kitu hii. Katika ulimwengu, okay, wait. Mzee unamkumbuka Jenny? Jenny. Jenny.
Jenny?
Jenny. Jenny, I don't know, Janet, Jenny.
No, no, sikumbuki.
Okay, nitakukumbusha.
Yeah.
Your wife ana stroke ya kawaida. Na ukitaka ujue, you can prove to these people, njoo Jumapili ushuhudie.
Ndio.
As I'm talking right now, utakuta anachezesha mguu wa kushoto maana ndio umeparalyze.
Exactly.
Ni wa kushoto. Ni wa kushoto eh?
Exactly. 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 Ni kweli kabisa.
Hivi mzee ananiambia exactly, alafu umekaa hapa na masharubu kama panya mkubwa.
Yeah.
Hapa room kana
Professor.
I'm sure your wife alikuwa anafanya kazi ofisini.
Yeah.
Actually, there was a secretary by the name Janet.
Yeah.
Na akiwa pale ofisini, kipindi anaanza kuumwa ni kipindi alikuwa anadai madai.
Yeah. Ndio, ndio.
Wakati anadai madai amefuatilia mwezi wa kwanza wa pili, akaanza kuumwa mgongo, haikuanza stroke, ilianza mgongo.
Ndio, ndio.
Ule mgongo ulimfanya akawa anatibiwa kwa daktari mmoja anaitwa Raymond. When your wife wakati bado anatibiwa, ukamwambia imeanza stroke iliyomkamata mkono kushoto, baadaye imeenda mpaka mguu kulia.
Ndio, ndio.
Your wife hawezi kunyanyua hadi mguu hivi kuchezesha.
Hawezi.
Kama Mungu aishivyo, muda huu ukiamua mpigie simu dakika hii, mguu umeanza kucheza now.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Yes.
Right now.
Yes.
Oh yes.
Sema God of nature,
God of nature,
God of nature,
do something.
do something.
do something.
Yeah!
Yeah. Allah.
If you can call your wife, I don't know utampigia nani nyumbani. Mwambie mtumishi wa Mungu amesema chezesha mguu for the first time kwa baada ya miaka kama mitatu minne atachezesha mguu.
Oh yes.
Sasa ngoja nikwambie mzee wangu.
Yeah.
Kwanza nimependa unavyojieleza, una uchungu sana na familia.
Eh.
Yeah.
Yeah, una uchungu sana na familia. Hapa document hizo zibeba, ulitakiwa document ya kwanza kuileta ni hati ya nyumba. Na ndio maana nimekuuliza hati ya nyumba iko wapi?
Yeah.
Kwa sababu ndio inayotafutwa na kijana anaitwa Samuel.
Ndio, ndio.
So, okay, no problem. For the point of contact nitaombea hizi alafu tutaenda tutachanganya na ile document pia ya nyumba.
Asante sana.
Nitaombea kila mmoja, alafu nitamtuma mchungaji mmoja hapa wa kanisa hili aende kumwombea mke wako tena na amlete kanisani siku ya Jumapili hapa.
Ndio.
Oh yes.
Yes.
Asante sana.
Umefurahi?
Thank you. Oh, thank you.
Pigia Yesu makofi somebody. Mwekee mic aombe. In the mighty name of Jesus.
Oh yes.
Wherever the wife is of this man, be healed, be healed, be healed.
Oh. Oh yes. Yes.
For the glory of God of nature, be healed, be healed wherever she is. Receive healing, receive healing, receive healing. Deliverance for the family, deliverance for the family, deliverance for the family, deliverance, restoration, restoration, restoration in the name of Jesus Christ. Take it. In Jesus' name, you are blessed, sir. Mpe kitambaa chake. You see, a man is standing there. Mzee ambaye ni mzee ananisubiri kijana niongee. Wewe hapo.
Asante sana. Asante sana. Asante Yesu kwa kuniponya.
So, nakupatia Pastor Patrick pamoja na Pastor Jose. Nakupatia wawili. Kesho asubuhi. Kesho, no, not kesho. Usiku wa leo wanakupeleka na gari
Oh yes.
Asante sana.
mpaka nyumbani.
Asante sana.
Wataombea nyumba yako, wataipaka mafuta ya upako na mafuta atakupatia bure.
Asante sana. Asante sana.
Watamuombea mke wako Jumapili aje kushuhudia kwamba matendo ya Mungu wa Meja ni makuu.
Oh yes.
Asante sana. Ah, thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
Unaweza Bwana wa mabwana.
Unaweza, unaweza Bwana wa mabwana, unaweza,
Unaweza Bwana wa mabwana.
unaweza, unaweza Bwana
Jana ilikuwa saa 4 usiku.
Ndio.
Leta mic muone. Uone Mungu. Kwa nini Mungu awajibu nyie? Hamuombi, hamfanyi chochote. Let me show you. Jana saa 4 usiku mimi nilikuwa sehemu fulani.
Ndio. Ndio.
Na that time I think nilikuwa barabarani somewhere.
Ndio.
Somewhere jana usiku.
Ndio.
Wakati niko kwenye gari somewhere barabarani, niona sura yako inanitokea.
Ndio.
Jana saa 4 ulitaka kula chakula ukakosa hamu ya kula.
Ndio, ndio, ndio.
Eh? Kuna I don't know, niliona ugali, niona na mboga mboga fulani hivi.
Ndio, ndio.
Eh? Wakuletea bakuli ukasukumia pembeni.
Ni kweli.
Ukawa unajisikia roho omba sana.
Ndio.
Ha?
Nimeomba sana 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 siku tatu hizi. Nimeomba sana.
Sasa machozi yako Mungu ameyasikia.
Nashukuru sana, asante sana.
Okay? Ha?
Asante sana.
Huna hata hela sunu kujaja hapa.
Ni kweli sina nani.
Eh?
Sina hela manake hata mradi nilikuwa naanzisha.
Okay. Now Mungu ananiambia nikupe 500,000 now.
Asante sana. Nashukuru sana.
Now. Nyosha mkono wherever you are. Say, Lord, hear my prayer.
Lord, hear my prayer.
Hear my prayer, O Lord.
Hear my prayer, O Lord.
Visit me at the time of breakthrough.
Visit me at the time of breakthrough.
I need a breakthrough.
I need a breakthrough.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
Somebody shout hallelujah.
Hallelujah.
Took it. Haya salala. The man I saw, niliona maono wamemle. That is, I saw like ugali unaletwa pale mbele na mboga fulani hivi kama samaki, something like that. And then mzee anasukumia pembeni. Niko kwenye gari, I'm watching. Niko barabarani but I'm see a vision. And then Mungu akaniambia that man nitakuletea kanisani kesho. Na utamwambia jina lake, utamwambia jina la mtoto wake, utaongea juu ya hati ya nyumba, utaongea kila kitu. Na pale tangu usiku huo utakuwa ni usiku wa kukombolewa kwa familia yake. Nikasema okay.
Oh, Yesu,
Okay, sawa. Hela hii hapa.